Kutana na Elizabeth Hord, raia wa Uingereza ambaye ameamua kufunga ndoa na mbwa wake aitwaye Logan. Elizabeth baada ya kufunga ndoa na mbwa huyo, ameeleza aliwahi kuwa kwenye mahusiano na wanaume 221 na kati ya hao wanne tu ndio waliomvalisha pete ya uchumba, lakini kuolewa ilikuwa ni kazi kubwa. Na ndiyo maana amethibitisha kwa kusema kwamba ameamua kufunga ndoa na mbwa wake Logan kwa sababu ya kuchoshwa na tabia za wanaume wazee kupenda wanawake wadogo na wanawake wadogo kupenda wanaume wazee. Lakini pia ameeleza kwamba mbwa wake huyo ana maana kubwa sana kwake kwa sababu wameshasaidiana vitu vingi, hasa wakati alipoumizwa na wanaume hao ambao aliwahi kuwa nao. Mbwa wake huyo alikuwa karibu naye sana, na sababu iliyopelekea mpaka yeye aamue kufunga naye ndoa ni ushawishi ulioupata kutoka kwa marafiki zake 10 ambao pia nao wamefunga ndoa na mbwa wao. Wakati wa tukio la kufungishwa ndoa, Elizabeth alikula kiapo katika sherehe hiyo, huku akiahidi kuwa kwa mwili wake wote atatembea na mbwa wake Logan, atamjali na kumpenda siku zote za maisha yake na kulala naye kitanda kimoja. Tukio ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi zaidi ulimwenguni, na mpaka hivi sasa ni story ambayo inazidi kutrendi, huku wengi wakijiuliza kwamba sababu ni ipi, ama ni sababu ya wanaume kuahidi watoto wa kike kwamba nitakuoa, nitakuoa, na mwisho wa siku wakuoi, anaenda kumchukua Bi Adija kutoka kijiji jirani. Wewe wa mtaani kwake anakutelekeza huku akiwa ameshakutumia na kukujua mwili wako wote. Kufuatia tukio hili, na imani watu wengi mtakuwa na maoni yenu hapo chini. Dondosha komenti yako kuhusiana na tukio hili la Elizabeth kufunga ndoa na mbwa wake. Lakini pia ni kusihi usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe ili kupata matukio makubwa kama haya ambayo yanatokea sehemu yoyote ile. Langu jina ni Dbash, na unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambapo ninapatikana kama DbashHussain, DBASHHUSSAIN.